Kikosi cha KMC ni golini tu ndo amebadilika, iko Jonathan Nahimana na Kevin Kijiri akianza kulia, lakini leo pia ameanza Sadala Lipangile pamoja na Ali Ali. Yusuf Ndikumana yeye bado hajapona sawasawa majeraha yake alikuwa ameyapata. Kwa hiyo mabadiliko ni machache tu kwenye kikosi hicho cha KMC. Na Kabunda leo ameanza michezo kadhaa, ameonekana kuingia, lakini wakati huu ameamua kuanza. Mtindo wao ndiye huu, kabla ya mchezo wanatakiana kila laheri kwenda kupambana, akimalizia mwisho Emmanuel Mvuyekure. Kwa upande wa Pan Africa kikosi chao wenyewe Alex Venance atakuwa mlangoni pale, wakati mbele kule itakuwa Mfanyeje Musa pamoja na Ali Saidi watakuwa wakiongoza yale mashambulizi, kuona kwamba nani atafanya nini kwa kiasi gani. Yote tutashuhudia ndani ya dakika 90 ya mtanange huu. Na jambo jema kujihakikishia unatoka salama uwanjani. Wakati mwingine uwanjani kunakuwa kuna mambo mengi mengi hivi, kuna kuumizwa, kuna kumuumiza mtu pia, maana kutoka salama si salama wewe peke yako na wengine pia. Mbaraka Rashidi ndio atasimama katikati pale, atasaidiwa na Sudi Lila pamoja na Emmanuel Mbwilo, na pale mwenzani ni Shafiq Mohamed ndio atakuwa akiwasaidia wale ambao wako ndani kwa pale ambapo atakuwa anahitajika. Etienne kumuita Profesa Ndaria Gije akiwa tayari kwa ajili pengine ya kusogea kwenye hatua ya mzunguko wa tano. Kocha msaidizi huyu wa Pan Africa. Na mkabumu ndo limeanza kwa ajili ya dakika 45 za mwanzoni, na hapa mchezo huu una matokeo mawili tu, kufunga ama kufungwa, hakuna sare, lazima apatikane mshindi. KMC dhidi ya Pan, wote watoto wa mjini, wakongwe zaidi ni Pani, lakini KMC wana mafanikio zaidi kwa sababu wako ligi kuu wenyewe kwa sasa. Pan mabingwa wa zamani wa Tanzania 1982. Pascal Kabombe ndo jina langu, nikukaribishe twende sambamba kwa dakika zote 45 za kwanza na 45 pia za pili. Guli Kijiri Kelvin anajaza ndani kule, Almanusra, Almanusra Kabunda ukwamisho wavuni, penyeza ndani ile ikamkuta Hassan Kabunda, shuti lake likaenda nje. Mchuku Elias Maguli anageuka naye, Dala Mlawa alimshika kabisa. Ali Msengi piga moja kwa moja, cheza goalkeeper Mvuyekure anajaza ndani kule, kona nyingine Mvuyekure, kona ya pili anapiga, inagongwa kichwa kile, anaunyaka goalkeeper Alex Venance. Frank Mlawa, Alex Venance kaa uzuri goalkeeper Jonathan Nahimana. Anamvisha mtu mwamvuli, anaweka kichwani, anapiga kichwa cha pili. Au ana hamu ya kucheza mbele. Penyezwa kule Kevin Kijiri anaingia nao ndani. Kevin Kijiri anajaza chini chini, nafasi ile kwa Maguli, anauweka javuni. KMC wanatangulia kupata goli. KMC wanaanza hatua taratibu taratibu kwenda mzunguko wa tano. Bila shaka shughuli wanayo sasa Pani ya kuweza kurejea. Goalkeeper Alex Venance akibaki analalamika, ndio imeshakuwa naonekani kufurahi sana, yani kana kwamba ilikuwa ni swala la kusubiri tu, kama kumsubiria tembo juu ya mti hivi. Hakuna namna, lazima tu atateremka au ataanguka. Kevin Kijiri aliingia mpaka ndani ile ya 18 akaupenyeza taratibu. Alichokifanya Elias Maguli kama kunywa maji tu kwenye jua kali vila saa 8, saa 8 kwenda saa 9. Haumkomoi. Kumpa mtu maji baridi saa 8 8 saa 9 haujamkomoa. Sana sana umemsaidia. Goli moja kwa KMC. Elias Maguli akiwatanguliza. Ponera apiga chini chini. Kona.
Frank Mlawa anaijaza ndani kule, anaondosha KMC. Kanapana alikuwa analalamikia jambo, Ambwa Kabunda umesukuma mtu, kaamua kupiga moja kwa moja, lakini chini chini ile na kwa nyepesi sana kwa Jonathan Nahimana. Ali Ali. Naam, dakika 45 zimemalizika. Uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam kwa filimbi ya mwamuzi Mbaraka Rashidi kuashiria kwamba ni muda wa kupumzika kwa mujibu wa kanuni. Anaonekana Ndairagije pale akipanga panga mambo yake. Kwenye viwanja vingine ambapo michezo hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports inaendelea. Polisi Tanzania wana goli moja, Lipuli goli moja, mapumziko. Kaitaba pia ni mapumziko, goli moja likiwa upande wa Kagera na goli moja pia upande mwingine wa Mbeya Kwanza. Lakini kule Dodoma, Dodoma FC alikuwa anaongoza dhidi ya Transcamp. Karibu hapa kwenye uwanja Uhuru Dar es Salaam, KMC wakicheza na Pan African. KMC wakiwa na walishashatangulia kwa goli moja. Kwa nitakuwa nikupatia matokeo kadri ambavyo nitakuwa nikiyapata. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu tumalizie dakika 45 zilizosalia kujua nani anasonga mbele, nani safari yake inaishia hapa, na tukutane naye tena mwakani. Anawahi tena Salum Chuku, amejitangulizia mwenyewe tena Chuku anaijaza ndani huku Chuku, manusura wajifunge, wanapata kona KMC. Harakati za kuokoa ile shughuli ilitaka kuharibika hapa, lakini uzuri mpira ukapaa juu ya lango. Emmanuel Mvuyekure piga ndani kule, kamata uzuri golikipa Alex Venance, tangulizia uzuri kijana Kanyika anaipenyeza, lakini imekuwa ndefu sana kwa golikipa Mlawa. Mpira unacheza upande wake sana leo. Kanyika kama upoteza, Elias Maguli anaingia nao. Maguli cheza uzuri golikipa, bado Mvuyekure inagonga mwamba, inarejea tena uwanjani, anakamata golikipa Alex Venance. Hey, hey. Ilikuwa ni hatari, lakini bado shuti lake lile Maguli aliingia nayo akapiga, golikipa kaokoa kwa mguu, ukakutana na Mvuyekure kagonga mwamba, ndio ikawa salama kwa golikipa. Magoli bado hajaona kumpasia na mkampitizia kule Salum Chuku. Chuku anaijaza ndani huku Chazi Ilanfya, mwamuzi ameita kati bado, na ameita kati katika harakati zile za kutaka kuokoa. KMC wanapata goli la pili. KMC wanapata goli la pili. Alex Venance kapishana na ule, ilipigwa pembeni kule. Salum Chuku akaenda, hakuwa kwenye eneo la kuotea kwa sababu alitokea nyuma, lakini katika harakati zile za kuokoa na kichwa kile kilichopigwa na Chazi Ilanfya, ilikuwa iko na beki pale mmoja kapiga, ndio ni Chazi Ilanfya. Naam, Chazi Ilanfya ndo amekwamisha mpira ule wavuni. Bado 1-1, Kagera Sugar 1, Mbeya Kwanza 1. Ali Ali bado Kanyika, cheza uzuri golikipa anautoa nje. Jonathan Nahimana aligeuka Leidi Kanyika, lazima aoneshe uhodari, maana unajua tayari Kaseja yuko. Abdalla nafasi yake inachukuliwa na Mohamed Rashidi. Jaza ndani kule Mlawa, kamata uzuri golikipa Cliff Buyoya bado anao, mwenzake yuko free pale, kamwekea Mohamed Rashid. Wameingia wawili, wametengenezeana wenyewe goli. Cliff Buyoya ameingia akapatiwa pasi, akaangalia ameingia na nani, akajikuta aliingia na Mohamed Rashid.
Kamtengenezea pasi goli la tatu. Walikuwa wako nje tu, mwenye goli na mwenye assist yake wameingia ndani ya dakika moja, wanaiongezea KMC goli la tatu. Ushirikiano mzuri kabisa. Inawezekana alivyokuwa nje walikuwa wanazungumza tu, maana wameingia kwa pamoja. Mohamed Rashid hatimaye anatakata na yeye kana kwa sawa sawa. Cliff Buyoya, Kevin Kijiri, umepita ile nafasi ile kwa Abdul, anaweka goli la nne. Abdul Hilary. Sasa kipa hana la kufanya, pengine atasingizia kiatu au atafanyaje, lakini goli la nne Abdul Hilary ambaye naye pia ameingia kipindi cha pili, anaweka mpira ule kambani. Katuliza moja tu imemtosha yeye kufunga goli lile. Magoli 4 kwa KMC. Mpira una maajabu yake. Ali Saidi, Ali kapenyeza ndani kule, anakiwa tena Ali Saidi, cheza uzuri golikipa, naondosha alipange kama anashindana kupoteza hivi. Haya, Mohamed Rashid kaipenyeza ndani ile, ameiwahi golikipa kawacha pembeni, huku Chazi anajaribu moja kwa moja, lakini yuko beki alienda kukava. Salum Chuku, Chuku anaibetua ndani kule na kwenda nje, wanapata kona. Kama anashindana kupoteza hivi. Haya, Mohamed Rashid kaipenyeza ndani ile, ameiwahi golikipa kawacha pembeni, huku Chazi anajaribu moja kwa moja, lakini yuko beki alienda kukava. Salum Chuku, Chuku anaibetua ndani kule na kwenda nje, wanapata kona. Kama anashindana kupoteza hivi. Haya, Mohamed Rashid kaipenyeza ndani ile, ameiwahi golikipa kawacha pembeni, huku Chazi anajaribu moja kwa moja, lakini yuko beki alienda kukava. Salum Chuku, Chuku anaibetua ndani kule na kwenda nje, wanapata kona. Hafidhi Sale, Hafidhi Jafari bado ameingia nao ndani kule. Abdul, cheza uzuri golikipa, taka kufanya wachelewa Mvuyekure, penyezo huku kwa Ali Saidi, Ali Saidi kona. Wakati Juma Kaseja akielezea namna itakuwa naingia nao ndani, lakini kaa uzuri Ali Ali. Penalty wanapata Pan African. Ali Ali katika harakati za kuokoa alijikuta anatumia mpaka mkono, na mwamuzi Mbaraka Rashid akawa ameiona. Haionekani huko kuna wa kwenyewe. Kwa marejeo ya picha haionekani ile kunawa kwenyewe. Abdul Hassan Masikini ndo anapiga, kama atapata chochote angalau wasitoke patupu bila hata mrithi. Abdul Hassan Masikini wanapata goli la kufutia machozi Pan African. Kijana aliingia kipindi cha pili, Abdul Hassan Masikini, wameona si vyema wakaondoka hivi hivi bila kupata chochote kitu, japo basi kikombe tu cha chai, kama chakula hakuna, japo hata maji. Salum Chuku, Chuku anapiga chini chini la kubabatiza, wanapata kona KMC, zikisalia sekunde tu.
Charles Ilanfya. Salum Chuku amewekewa chini chini. Chuku mkono mzima. Goli la tano wanapata KMC. Inawezekana sasa wameshazoea kufunga magoli matano matano, kwa sababu mchezo wa pili huu wanafunga goli tano. Walimfunga Coastal Union 5 uwanja huu, na Pan Africa naye anachukua 5 hapa hapa. Alipiga shuti kama anaua tembo. Salum Chuku kapiga nyavu za juu. Goli 5 kwa KMC. Sekunde zimebaki za mwamuzi sasa. Kwenda kurusha Frank Mlawa. Naam. Hiyo ndio filimbi ya mwamuzi Mbaraka Rashidi, ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika na KMC wanakwenda mzunguko wa 5 mara baada ya kuwatoa Pan Africa kwa magoli 5-1, wakionyesha uhodari lakini wakiwa na mwendelezo ule wa 5-5, maana mechi nyingine tena hapa wanashinda 5. Imekuwa kama ni kamwendelezo fulani hivi, na Ally Ally ilipiga ule mpira, kicheki kwa marejeo ya picha haionyeshi dhahiri kwamba ameushika, pengine ulimparaza kiduchu, lakini ukiangalia hivyo goalkeeper alijitahidi kufuata penalty ile, lakini hili ni goli la kwanza Kevin Kijiri akitoa assist kwa Elias Maguli akaweka kimiani, ili Salum Chuku aliubetua jule kakutana na Charles Ilanfya naye akaandika goli lingine kati ya yale matano. Cliff Buyoya akatoa assist ile kwa Mohamed Rashid akaandika goli lingine kati ya yale matano akiweka la tatu lile, na hiyo kuonesha uhodari wake. Na nafasi nyingine ambayo alipata Abdul Hilari akaandika goli la 4 kwa upande wa KMC, na goli la 5 likafungwa na beki Salum Chuku, na hiyo kuonyesha dhahiri kwamba shughuli ambayo imekuwa kubwa sana kwa Pan Africa. Mpaka mpira unamalizika dakika 90, KMC FC magoli 5 goli 1 kwa Pan Africa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.